Ladies and gentlemen.
What you're about to experience is a brand new vibe.
Test, test.
World, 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 world. This is Mambo Mseto. Willy M. Tuva.
Check it out.
Call me
Willy M. Tuva.
Radio Citizen Number 1.
Mseto.
Your doctor is right here, mtu wangu Musawo Winnie Nwagi ndo ametoa hiyo kazi, ikiwa ni katika raundi ya tatu mpango wa Mambo Mseto tunapokuburudisha na hits standby. Baadaye kidogo utaweza kusikiliza ujio wa Doggo Richie ambapo amefanya kazi fulani vijanga pia. Ni kazi nzuri sana ambayo hajafanya peke yake, amekuja na surprise, kwa hivyo utapata kusikiliza kaifanya hii kazi na nani. Ila leo bwana Doggo Richie, nitakutolea uzembe kidogo kwa sababu kuna kazi ambayo umetoa imewafanya wengi huo uzembe ukawakimbia.
Changamsha watu.
Unajua issue yenyewe ni kazi ambayo umeitoa ambayo inaitwa Muziki Majanga.
Yeah. Kabisa.
Hii ngoma labda imekujenga, lakini kwa wengine ni janga, kwa baadhi ya watu uliowataja.
Kabisa. Yaani
Wimbo wako wa Muziki Majanga, kwanza what inspired you? Kitu gani kufanya ufikirie kuandika wimbo wa Muziki Majanga?
Ya, kwanza kitu cha kwanza kabisa msanii unafaa kuwa very creative, eh? Ndio uweze kubaki kwa game, kwa sababu kuna watu tu wanaimba nyimbo za kawaida. Kwa hivyo kitu kili-inspire ni kuna watu ambao niliwataja katika nyimbo walikuwa wameenda sana. Yaani watu walikuwa wamepotea, ni watu walikuwa nikitamani, yaani nikiwa mdogo nilikuwa najali kazi zao. Ni kwa watu nilikuwa nawaangalia kwa ufupi. So nikaona kwa njia nyingine kuwafufua hao watu lazima kuwachapa na fimbo. Na katika ima yangu na katika kitu nilikuwa nimedhamiria na kweli kikafanyika. Yaani kwamba ni katika lile lengo nilikuwa nataka kweli limefanyika kikweli, maana kikweli wameamka.
Kwa hivyo wewe ulikuwa unatafuta kiki. Ni sawa kusema kwamba ulikuwa unatafuta kiki?
Nope, nimezungumzia, unajua kiki ni kama kuzungumzia vitu ambavyo haviko, eh? But kwenye kiki ni kiki, lakini hii kiki yangu ina ukweli.
Lakini si ni kiki, kiki ni kiki.
Yaani hii ni kiki, hata naona ni snare, maana ina ukweli kabisa ndani yake.
Kwa hivyo yote uliyosema ni ukweli.
Kabisa, yaani ni kitu chochote ambacho ya sasa kwenye Sudi si ya ukweli.
Hata Sudi Boy uliyemtaja ni ukweli.
Ndio maana kwenye Sudi nikaandika tetesi, lakini kwenye Sudi ilikuwa mambo akiongea kwa mitandao. But mimi nikataka kuweka wazi, nikasema kama kweli Sudi alikuwa amemtoa mke wake kafara, basi angekuwa na mafanikio mengi. Tunaamini kabisa mtu akitoa mtu kafara lazima angekuwa sasa hivi ni Sudi, ni Sudi kikweli.
Mbona Sudi unajua anapeleka mtambo wa chuma? Si ameshapata mafanikio? Sudi ametoa hits na ana msururu wa hits zinakuja.
Da, da, da. Da, da, da.
Mbona mimi naona mafanikio?
Wajua, ngoja mimi nikwambie,
Unajua anasafiri zaidi angani kuliko ardhini Sudi.
unajua kwamba kumtoa mtu kafara ni nini? Yaani unatoa uhai wa mtu unafaa kuwa tajiri sana, milionea.
Lakini hakuna kitu kama hicho. Mimi siamini kitu kuhusu kafara. Kwa binafsi siamini kwamba mtu akimtoa mtu kafara anaweza fanikiwa.
Ya, zipo imani hizo.
Atadondoka kama gunia.
Zipo imani hizo, ndio maana kwa nyimbo nikasema tetesi, eh? Tetesi ni maana ya tetesi ni kitu ambacho hakina uhakika, ni kitu ambacho si cha ukweli. Kwa hivyo kwa supati ya Sudi Boy watu wengi wamelumba sana. Ukisema dogo ulifanya vibaya, pengine kitu ambacho mimi naweza sema pengine kitauma watu wengi ni kwamba nimemkumbusha Sudi kitu ambacho alikuwa amesahau.
Okay.
Ushaona? Yeah.
Sasa kuna mtu ambaye labda sasa hivi anakusikiliza. Amewasha, kuna watu wanasikiliza by the way online all the way kutoka Qatar, by the way big up sana kwa wote ambao wanasikiliza online, wanasikiliza Radio Citizen online. Kuna watu wanasikiliza pia kutoka Tanzania, Morogoro.
Yeah.
Kwa mtu ambaye ndio anawasha radio labda anashindwa huyu anazungumza kuhusu nini? Labda ni kitu gani hiki? Muziki Majanga, labda tu, kwa ufupi tu sema umfahamishe. Nilitoa wimbo Muziki Majanga, Muziki Majanga ndani nikafanya hiki, nikafanya janga hili na hili na hili na hili na hili.
Yeah, kwanza mziki Majanga ni mziki ambao ulikuwa sana unaelezea mafanikio hasa ya pwani. Kwamba mziki haujafaidisha, wasanii wa kutoka pwani hawajafaidika vile na mziki. Sasa kusema mziki majanga, ndio maana nikasema mziki ni majanga kwa upande wangu wa pwani, kwamba yani kadri venye watu wana uwezo mkubwa pwani, lakini bado mziki haujawalipa vile inapasa. Ndio maana mziki
Kama hujalipa si juhudi za mtu binafsi. Susumila si amejenga?
hata kama bwana wewe kuna mambo mengine haongelewi, lakini da. Nakwambia ni majanga. Ushaona, sipendi kwa sababu kuna vitu vingi ambao ni wasanii ambao nawajua mimi binafsi, ambao ni marafiki zangu ambao nimewataja. Yaani kuna vitu sana nimevificha sana, ningevitoa wazi ingekuwa ningefanya vibaya.
Umemtaja Susumila na umemtaja Dazlah.
Yeah, that's lucky kweli.
Unajua? Kwa nini uliamua kusudi? Kwanza tuanze na hao wawili. Tuanze kwa Susumila na Dazlah.
Yeah,
Tuanze na Susu.
kweli kweli mpaka sasa Susumila hana gari, ni ukweli hana. Na unajua gari, mtu ukiwa na gari kwamba mtu anachukulia kwamba gari huwa inakuja mwisho kabisa, unaweza jenga ukafanya vitu vingi.
Si ashajenga?
Mimi ni tetesi nasikia Susumila lakini nyumba yake sijaiona.
Hasi kwa sababu kwani lazima kwa kuonesha lazima muite Doggo Richie amkalishe ambaye nyumba yangu ndio hii.
Hata kama lakini sasa gari ina maana kwamba umeridhika.
Mafanikio yanapimwa kwa gari au mafanikio yanapimwa kwa investments labda na mambo ambayo mtu anafanya.
No, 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 no. Ngoja kwa sasa, ngoja nikwambie kwa nini nimekuwa Tanzania, nimezuru Tanzania muda mrefu sana, nimekuwa kule, nimefanya kolabo nyingi. Gari ni muhimu sana kwa msanii, inajenga hadhi kwanza ya msanii. Unajua sasa hivi Susumila na jina lake venye limekuwa kubwa, aonekani na bajaji ya mada, inakuwa kweli inajenga picha mbaya.
Labda ana boti, labda hana gari lakini ana boti, yuko pwani.
Sababu boti utatembea nao mpaka Nairobi ama utatembea boti?
Si anachezea angani?
Da, ngoja nikwambie mzazi kitu kimoja. Mbona ndo kakwambia gari huongeza value fulani katika msanii. Kwamba mafanikio kweli hapingi kwa sababu ya gari, pengine anaweza kuwa na vitu vingi zaidi, lakini ile gari huongeza value. Ndio unakuta kuna kwa mfano sasa hivi utamwona Harmonize kweli katika vitu vingi katika kuongelea katika Wasafi, kwanza wamemkabidhi gari. Why?
Kwani lazima uige Wasafi ndio uwe msanii?
Okay, nikuulize wewe mzazi. Hatuigi. Lakini nikieleza kama mfano ulio hai, mfano ambao uko bora zaidi. Kwa nini akapatiwa gari? Kwa mfano wewe nikiuliza mzazi, utasema vipi? Kwa nini mbona hakujengea nyumba?
Mimi ukiniuliza mafanikio ya msanii ni hits kwanza. Watu wanakutambua na hits na sifa nzuri ambazo umezitengeneza katika jamii, sio sifa mbaya. Mafanikio ya msanii pia ni kuweza kuinvest. Unaweza ukawekeza kwenye muziki, labda unapanga bwana, katika miaka 3 ijayo nataka kuinvest kwa muziki wangu ili uweze kunipatia zaidi.
Kuinvest.
Platnumz ambao umemtaja, Diamond amewekeza kwenye muziki wake kiasi kwamba akifanya video ana invest millions kwenye video zake, lakini sasa hivi akiitwa kwenye show analipisha milioni 5. Analipisha, so amewekeza ili muziki umpatie pesa zaidi. Hayo ni mafanikio, investment. Gari sio laweza likaa kwa mtu mwingine, sio measurement ya mafanikio. But hilo tutakuja kwa hilo.
Sawa.
Dazlah, kwa hiyo ulimtaja Dazlah.
Ya Dazlah kuna mali nisema kwanza, nilisema kide kide Dazlah ghafla uko wapi? Mashabiki wanalalama kwa Mondi wona kopi. Si mimi Doggo Richie, no way. Mashabiki wenyewe walikuwa wanasema Dazlah na kopi kwa Diamond. Kwa hivyo nimechukua mimi nimewasilisha huo mstari kwa njia ya uimbaji tu. But mashabiki wenyewe walikuwa wakiongea bwana, akisema bwana Dazlah na kopi Diamond, na kikweli tunajua kwamba Dazlah alikuwa na mpenzi wake alikuwa anaitwa Liz the Soldier, ambaye ndio kwa watu wengi wanaamini kwamba yeye ndio akimsupport kazi zake. So nikasema kuna kipindi fulani Dazlah wa kide kide sio Dazlah wa sasa na ringa. I'm very much sure everybody knows that. Sasa watu wakawa wanajiuliza ama ni sababu ya Liz alilost ndio maana Dazlah.
Wewe ngoja, mimi huyu Doggo Richie kwani ana bifu na Dazlah na hao wasanii waliwataja? Anyway, tutakuja kulizamia swala hilo kiundani zaidi.
Sina bifu.
Usiondoke mtu wangu, ni Mambo Mseto round ikiwa ni hapa ya tatu tunapokupatia hits za Afrika Mashariki nikiwa na Doggo Richie. Leo tuko na Doggo Richie live kwenye show, na Doggo Richie yuko hapa kwa sababu anakuja kuzungumzia kazi ambayo ndani amewataja hapo. Susumila amemtaja Dazlah. By the way, nani I mean, Richie amemtaja Dazlah, amemtaja Susumila.
Yeah.
Unajua, nilizungumza na Dazlah na hakupendezwa.
Yeah. Kweli.
Unajua, alielezea kwamba hiyo kitu yeye haijampendeza, anahisi kwamba wewe una uwezo, unaweza ukafanya kitu kizuri zaidi, ila hiyo haikumpendeza.
Yeah.
Nilimuuliza kama akikupata atakuchapa ama atakukumbatia, akasema yeye hana issue, labda atakupatia kumbatio.
Yeah.
Nilipata pia kuongea na Sudi Boy na kumuuliza je, ana react vipi kwa sababu hakupendezwa pia naye na hii ngoma. Hii ndio kauli ya Sudi Boy. Sudi Boy, umesikia jinsi alivyokutaja katika sehemu hiyo ya mwisho. Kwanza niulize, una tofauti yoyote labda na mshikaji?
Amna, amna. Mi kama amna, ni kama ndugu yangu, yani wa karibu, kakangu wa karibu sana, sababu tumetoka studio moja hata Jungle Master.
Hamna cha bifu la nini?
So sijui, okay,
Alikwambia kuhusu ngoma? Alikwambia kwamba ninakuimba kwenye wimbo?
amna, hakuniambia.
Kwa hivyo ulishtukizia tu ngoma iko hewani.
Nilitumiwa tu ngoma hata before itoke. Yeah, nikaisikiza but mi sikuongea sana.
Haukumpigia simu Doggo Richie?
Wala sikumpigia simu. Kama yeye hakunipigia simu, mi nimpigie simu mbona?
Hajakupigia simu? Kwa hivyo hamjaongea mpaka sasa hivi, yani kubichi hakuna chochote, hakuna mtu ameongea.
Hatujaongea chochote. Hamna.
Alright.
Mtu ambaye alinipigia simu ni Amzi. Kuniambia pole bana, alikuwa tuwapigie mapema lakini haikuweza, mlipata tu mziki umetoka. Nikaambia tu haina noma, ni poa, but sija feel poa vile pia.
Okay.
Yeah.
Sasa kama hujaridhika na kutaja katika huo wimbo, what is your kauli yako ni gani?
Yeah. Unajua, okay, mziki ni mzuri, alafu pia sijakataa, yani unapata unaweza imba msanii but kuna place ambayo unafaa kufika, ukipita mipaka inakuwa sio vizuri, ushakuta. Cause labda tuseme yeye hajafikiwa na hicho kitu, lakini kama ingekuwa viatu vyangu nimevivua nikampa yeye, Basi ingekuwa sasa hata labda hata mziki ingekuwa ni amekaa nyumbani ama amekaa nini, ingekuwa hata kutoka nyumbani haizi kutoka, ushakuta. Kwa hiyo unapata kama sasa hii tetesi ziko kila mahali zimefika nini. But kama ingekuwa yeye viatu vyangu nimempatia. Nafikiri wanaelewa mzazi. So
Nakuelewa. So kama nakusikiliza unaweza kumwambia nini?
Kitu ambacho nitamwambia tu mwanzo unapotoa kitu, yani fikiria mpaka wa msanii ambayo unataka kumtaja. Mtaje, yani kuna sehemu fulani ikifikia mahali fulani inakuwa sio vizuri. So sana tena zaidi tena sana.
Nikutonesha kidonda.
So nasema okay, ngoma ni poa, ni sawa tu, haina shida.
Alright. Je, ukipatana naye utampiga kofi ama utamkumbatia?
Lazima tukumbatiane sababu mwisho wa siku ni maisha, unajua tena.
Okay.
So mi sina noma naye hata kidogo. Yeah.
Alright, kauli ya Sudi Boy ndio hiyo hapo. Okay, umesikiza alichokisema Sudi Boy kuhusiana na hiyo issue. Nataka uniambie binafsi, Ali B alikwambia nini?
Yeah.
Alikupigia simu? Shonge na Ali B? Susumila ama yoyote?
Ya pote sijawahi ongea nao eh.
Mbona hujawapigia simu kwanza?
Ya unajua kwanza kitu kimoja.
Kwanza ngoja. Mbona hukuwapigia simu kabla ngoma itoke?
Ya kwanza nielezee watu ngoma ililiki bana. Hii ngoma ilikuwa imefanywa, baada ya kufanywa sasa ilikuwa tupigie kila msanii tumwambie. Lakini kilichonishangaza niko saa 3 siku nimelala bwana na naamshwa na simu, napigiwa naambiwa da Rich mzee kwanza utongelea, Rich mzee ngoma ni kali. Sasa nashangaa ni ngoma gani, nikabidi niingie kwa mtandao fasta kuingia hivi. Da ile janga, yani ilikuwa ni hata ilikuwa ni majanga, hata si janga, majanga ilikuwa maana yalikuwa mengi.
Janga.
Sasa ilikuwa kwanza tumalize ngoma ndo tumwambie kila mtu, kwa sababu na mimi nataka kunapatia Nyota tulitoa kwa ngoma.
Hebu niambie kwanza, inasemekana kwamba Nyota ndio hakupendezewa kabisa, maana aliingia kwenye Facebook na akaandika maneno makali sana.
Sasa kuhusu Nyota hata hafai kulalamika juu after Nyota ametupigia, after amepata hiyo ambayo imeliki tukaamua tubadilishe nini yake.
Na ikabidi utoe pati ya Nyota.
Lakini tumesema Nyota hajapata mafanikio mengi vile baada ya kufanya mziki wa miaka mingi.
Mlikuwa umesemaje kuhusu Nyota?
Lakini sasa hii amefanikiwa kujenga kibanda baada ya kupata shemegi wa kidosi ambaye tunaamini Nyota amefunga ndoa very soon na yule mzungu wake. Ushaona? Nyota alitupigia akasema da mimi
Lakini si Nyota alikuwa na nyumba zamani, mbona mimi nishakwenda mpaka kwake Voi nilipotembeza.
ndo nakwambia mimi mwenyewe
Watu wengi washaalika kule. Nilikuwa kwenye campus tour sehemu za Voi, akaniambia karibu kwangu, akanionyesha mbona si mafanikio yale.
ya mimi napajua kwa Nyota. Na Nyota sasa kwanza Nyota si msanii wa Nyota ni msanii wa East Africa bwana.
Kwa hivyo hakuchukulia poa.
Nyota anatajwa mpaka na kina Professor J.
Lakini mbona ulimponda?
Sasa Nyota mimi nikiamini mimi Nyota hajafuata mafanikio mengi kimziki kadri ninavyomjua uwezo wa Nyota, kwa sababu Nyota tunamtaja ya Ali B.
Twende kwa Ali B.
Unajua sasa Ali B anajiita baby, Bawaziri anajiita baby. Sasa baby ni yupi? Kwa sababu naamini kabisa mtoto ndo anafanya kujiita baby. Ali B kama mimi Doggo Richie nimebadilisha naitwa Rich Ri. Afu nikasema kwamba yeye na mwanawe kikweli hawana uhusiano mwema, of which ni true. Ndio maana nikarejea kusema kwamba si mimi maneno naandika jameni, ni maneno ambayo yapo yanaongewa. Kwa hivyo mimi nimeyaimba tu. Ndio watu wanateta sana kwa sababu nilisema mbona Bawaziri analalamika kwenye game unamtega?
Ulisemaje kuhusu Ali B? Ali B ulimsemaje?
Kwa sababu mpaka sasa Bawaziri analalamika kuhusu babake kwamba anambania kimziki, of which hilo ni swala ambalo lipo. Na hata lipo, hata niliposema mimi Doggo Richie bado kwa mitandao lipo, yeye mwenyewe akihojiwa pia anaongea the same thing.
Watu wanazungumza lipo mali.
Kwa hivyo mimi nimeimba tu, but si mimi niliongea.
Na ukasema kwamba anajiita baby na amekuwa mtu mzima, mbona? Amesema yeye amereact vipi?
Ya alireact vibaya kwa sababu mimi hajanipiga.
Amekupiga au?
Yeye hakuwasilisha.
Anakutafuta au?
Hawezi.
Una bodyguard?
Mimi nimepiga karate kaisem, sione mfupi.
Okay, mwingine ambao umemtaja hajapendezewa?
Ya kuna BZK, alafu kuna nani tena?
Okay.
Escobar kwanza react vibaya kweli yani, hakunipigia lakini mtandao ipo ndo nakwambia.
Alikupigia simu Okay, nani ambaye alireact poa na umemtaja?
Ya Fates, Chikuze Kalamoto.
Chikuze alisemaje alipokupigia?
Chikuze kwanza alicheka sana, akasema da mimi nimependa creativity hii na mimi naona ni poa kwa sababu Chikuze kweli alikuwa amezima. Maana kuna mahali namuuliza.
Mwingine ambaye umemtaja paka Kalamoto.
Ya Kalamoto kweli alikuwa kuna msemo alikuwa akisema Kalamoto kwamba lizime ulale njaa.
Ukasemaje?
Yaani kaa ukilizima, lakini sasa
Ngoja tufanye hivi. Acha nimpatie nafasi msikilizaji aweze kusikiza muziki Majanga kutoka kwa Doggo Richie. Hii ndio ngoma ambayo imekuwa gumzo na imezua gumzo. Sasa Doggo Richie, mafans wamekwambia. Hiyo ndio verdict ya mafans.
Ya unajua pengine hiki kitu ni kigeni sana kwa sababu miziki kama aina hii pengine nimeanza mimi tu hapa kwetu Kenya, lakini Kwa hivyo ni kitu kigeni na mashabiki hawajazoea vitu kama hivi, lazima watakuwa na taswira mbaya. Lakini naamini kwa nchi zingine hizi vitu viko. Unaona kuna kitu nilikuwa nasema kama kwa mfano kuna jamaa fulani ama Chris Brown, kulikuwa kuna Chris Brown akiteta na Soulja Boy, unaona? But sasa hivi unaona wamekiwa jukwaa Dubai kwamba ati wanaenda kwa ring wapigane. I believe that ni creativity na kwa msanii ambaye
Ni kiki, tuseme ni kiki kuchanga, ulikuwa ni kiki unatafuta.
Yeah. Alafu nilikuwa kwanza ndio maana nikasema vitu hivi ni vigeni hapa Kenya. Mziki huu kabisa nauanza mimi. Kwa hivyo hata nilipokuwa naandika nilikuwa najua kuna mitazamo tofauti na maybe 60% ni watu ambao hawajapata sana muziki kama huu kuwa hapa Kenya.
Okay.
But to other countries, kwanza nikiongea hivi mzazi, hii nyimbo kwanza Tanzania hawajui wasanii waliotajwa, but Tanzania wanaipenda.
Okay. Sasa kwa hivyo azma yako ilikuwa ni changamoto gani ulikuwa unatoa?
Yeah. Ya kwanza naamini kabisa wasanii waliotangulia, nilikuwa kwanza message yangu ni kwa wasanii ambao wanakuja kwa sababu ni underground, Kwamba wafanye bidii zaidi hata kuliko wale wasanii ambao wametangulia, kwa sababu naamini wale wametangulia haijafurahisha mafanikio yao vile, kwa sababu naamini kuna watu wengi wanakuja hapa kupiga show tu, lakini naamini sisi tuna uwezo pia.
Okay, wewe binafsi mbona hukujiponda? Mbona hujasema?
Hapo nimeongea, kuna part nyingine nimemtaja Gesi, Nikajitaja mimi mwenyewe nikasema pia mimi hali yangu pia haijakuwa vile venye inavyotakikana pale ni, ushaona? Kwa hivyo hiyo part nimejitaja kwa ngoma.
Mbona hukutaja wasanii wa Nairobi, umetaja Mombasa peke yake?
Yeah. Surprise, sitaki kuongea sana. Unajua majanga yamezidi, lakini mwisho wa siku ni mziki na ni mtazamo tu. Kwa hivyo tusitafutane, ni mtazamo na ni uimbaji. Mwisho wa siku sote ni marafiki na mziki uendelee kwa pamoja.
Kwa hivyo huna beef au uliwataja wote na wanakusikiliza, naomba uongee nao.
Hakuna ya kwamba naweza waambia kwamba ni creativity tu na ni mziki. Kwa hivyo hakuna beef, paka kuna show ambayo nitaenda ifanya Saturday ambayo ni Susumila ndo ameniongezea.
Huyo Susumila ulimtaja?
Ya, oh, Susumila nimemtaja basi amenipatia show. Kwa hivyo ni kuambia kwamba mashabiki wasipite sana.
Uko na show na Susumila wapi?
Ya Saturday Pirates, nitakuwa niko Pirates, mijini Pirates kule.
Wapi? Okay. Watu watakuja kuona ukipigwa. Susumila amekutafutia show ya kupiga wewe.
Nitapiga jimu mpaka ikifikia siku hiyo nimerunda.
Anyway, ni mzaha tunatania, hakuna vita na nini. Kama alivyosema Doggo Richie ni kwamba ni amani, ni ubunifu tu.
Ya kabisa.
Je, unaomba msamaha mashabiki pamoja na uliowataja labda? Kwa
Ya, mimi naweza waambia kwamba nimewapatia changamoto, It's like nimefufua vitu vingi sana. Na mimi kabisa wale ambao walikuwa wamenyamaza, basi this is their time, Do good music, come back to the game we need.
Rocking your radio.
This is Mambo Mseto.
Keep it locked.